Nandi JR, mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko buheri wa afya, niko njema, poleni na majukumu.
Shukrani. Leo hii mmetoka kuzindua hamasa pale maeneo ya Mbezi sokoni. Ikiwa leo ni Jumanne, kwa ajili ya hamasa hii, kwa ajili ya mechi ya marudiano ya robo fainali ya pili ambayo itachezwa siku ya Jumatano katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwanza Mnandi, poleni Simba Sports Club kwa kuweza kupoteza mechi ya kwanza ya robo fainali dhidi ya Al Masry. Kwanza sababu ilikuwa ni wapi? Maana siku tulikuja pale Mwembe Yanga ulitamba Al Masry mtamfunga pale pale kwao, goli si chini ya goli 3. Kipi kimetokea?
Binafsi mechi tulikamata na tulistahili kupata matokeo, lakini Mwenyezi Mungu tuseme alikuwa upande wao, pamoja na waamuzi kuwabeba na VAR wameziweka pale karibia skrini 18, lakini hazina kazi. Haina maana kutumia VAR barani Afrika, tuiache tumike tu barani Ulaya, itakuja kuleta shida bure, kwa sababu kama VAR ipo inamfavor mwenyeji, ina faida gani sasa? Wao wanashindikiza twende VAR. Sisi tukiwa tunaonekana watu wapo, wanaambiwa wanasema nimeshapata majibu hakuna jambo. Sasa kuna nikuwa na faida gani ya kutumia VAR? Lakini binafsi zile sala za Wahedi zilikuwepo pale Cairo, lakini binafsi tumezikosa kutokana na mipango ambayo imepangwa, wale lazima wapate matokeo nyumbani kwao. Lakini tuseme kwamba matokeo yale sisi ndio wametupa nguvu kuja kumnyonyoa vizuri Benjamin Mkapa. Akaye akijua mnyama anasomewa dua anachinjwa, alafu ndo anakatakata vipande anakula nyama, lakini yule hatochinjwa, anaingizwa vile vile kwenye tanuri la moto, alafu anasomewa dua, atoka hapo tunakula nyama.
Hapo umelalamikia VAR, lakini ukiangalia mpaka dakika 70 hivi Simba Sports Club takwimu zilikuwa nasema wamepiga mashuti 11 golini, huku Al Masry wakiwa wamepiga mashuti 4 tu, lakini wakiwa wamepata goli moja, lakini nyinyi mlikuwa hamjapata goli lolote mpaka muda huo. Simba Sports Club ilikwama wapi mbali na VAR?
Ndio maana nimekwambia yote kwa yote mimi niseme kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa upande wao, lakini Mwenyezi Mungu sio Asumani na wala sio Shabani. Mwenyezi Mungu atabaki kuwa Mwenyezi Mungu, yeye ndio ametuleta sisi hapa duniani na kutusimamia kwenye matakwa yake yote ambayo anahitaji sisi tuyafate. Kwa hiyo binafsi tunapokea matokeo ambayo tumeyapata, kwa sababu 90% Champions League na shirikisho wote waliocheza wakiwa nyumbani kwao 90% wamepata matokeo. Binafsi waliopata matokeo away ni wachache. Haistiri hawazidi mmoja ama wawili, lakini waliobaki wote wamepoteza wakiwa away. Lakini waambie kwamba Benjamin Mkapa kwa matokeo ya goli 2-0, yani wao tayari wamejitengenezea mazingira ya tanuri la moto. Pale Benjamin Mkapa watu wakate tiketi mapema waje Benjamin Mkapa tarehe 9 ili waje kumuona kwamba Mwarabu sisi tunamnyonyoa kwa kiasi gani. Sisi hatutamwacha salama.
Mnandi, lakini wapo wanawalalamikia na safu ya ushambuliaji wa Simba Sports Club, wanasema walikuwa wachoyo siku ile kuweza kupeana nafasi. Ukiangalia Kibu Dennis Prosper alikuwa amepata nafasi za wazi, anashindwa kumwekea Leonel Ateba, lakini naye Leonel Christian Ateba amekuwa akikosa magoli ya wazi. Hilo kwako wewe umelionaje?
Hiyo ni kweli, uchoyo ulikuwepo, lakini binafsi huo uchoyo unaonekana baada ya kukosa matokeo. Siku zote benchi la ufundi pia limelaumiwa kwa sababu limechelewa kufanya sabu. Yote kwa yote tumekosa matokeo. Lakini tungekuwa tumepata matokeo, kulikuwa hakuna mshabiki yoyote na mdau yoyote wa soka angelalamikia benchi la ufundi, angelalamikia kufanya sabu au angelalamikia Ateba alikosa nafasi nyingi. Kikosi kikubwa tulikosa matokeo, na ndio maana tumelalamikia kwamba itakuwa atoke mapema na uchoyo uligharimu timu yetu labda kukosa matokeo. Lakini mimi niseme tu yale ndio matokeo ambayo yalipangwa pale Cairo. Kwa hiyo tuachane na ile mechi imeshapita, tufocus kuelekea mchezo wa tarehe 9. Binafsi mwenye babu yako, mwenye bibi yako, una kobe wako nyumbani unamfuga, basi nenda kamuelekezee kibla, tuelekee Benjamin Mkapa.
Ateba amekuwa akitupiwa lawama nyingi sana. Hata mechi ya juzi ametupiwa lawama kuweza kukosa magoli mengi, lakini wapo wanaosema sasa ni wakati wa Steven Desse Mukwala kuweza kupewa nafasi kubwa kuanza kucheza, maana Ateba alishapewa mechi nyingi zaidi ya Mukwala, lakini bado mambo kwake yamekuwa magumu. Kwako mechi ya marudiano unatamani nani aanze, Steven Desse Mukwala au Leonel Christian Ateba aendelee kukaa pale juu?
Mimi binafsi ni pendekezo la mwalimu. Yeye tayari amesikia malalamiko ya wadau wa soka hasa wa Simba Sports Club kwamba kunaonekana kwamba kuchelewa kufanya sabu kwenye mechi muhimu kama ile ambayo tunakuwa tunahitaji matokeo. Malalamiko yale yalianzia kwenye mechi na Azam vile vile kwamba sabu zilichelewa watu wakalalamika, lakini yeye anakaa nao kwenye viwanja vya mazoezi, ni kipi anakiona kwa upande wake, na pia yeye ni mwanadamu vile vile, ana mapungufu kama mwanadamu mwingine, na pia huwa anapokea ushauri na kufanyia kazi. Mimi naamini ujumbe umeshafika, semaji letu limezungumza kwenye uzinduzi wa hamasa pale Mbezi kwamba taarifa zote za Simba zote zimefika benchi la ufundi na viongozi pia wamefikisha kwa wachezaji. Kwa hiyo hilo ni jukumu sasa la mwalimu kwenye viwanja vya mazoezi kuelekea mechi ya tarehe 9, na wao wachezaji wenyewe wanasema mechi wanaitaka, kwa sababu na mimi nilikuwa miongoni kwenye kuwapokea siku alfajiri ya leo, nilikuwepo pale Terminal 3 kwa kupokea wachezaji na wakisema kwamba mechi tunaitaka, tuko pamoja nao. Kwa hiyo mimi naamini wataenda kutupa kile kitu ambacho tunakihitaji, sababu tumefanya kila kitu kule, lakini kikubwa mpira kuingia kambani. Hilo ndio maana watu wengi wamelalamika, lakini naamini Benjamin Mkapa sio mpira mmoja tu, wale watafungwa kuanzia goli 4 na kuendelea. Mimi nakwambia tutakutana baada ya mechi, utaniambia bwana ulisema.
Yaani Simba anapohitaji jambo lake, alafu uwanja nyumbani hajawahi kufeli.
Mnandi, kwa nini mnajiamini sana? Mnasema unapiga si chini ya goli 4 na kuendelea.
Katika Waarabu tuliokutana nao msimu huu, sawa, tumecheza na Waarabu watatu, yule ni Mwarabu wa nne, lakini katika Waarabu watatu tuliokutana nao, Mwarabu mgumu alikuwa Al Tripoli peke yake. Ndio alikuwa mgumu kwa upande wetu, ambaye hatua ya kwanza kuelekea makundi. Lakini wale makundi wawili walikuwa wa kawaida, pamoja yule mmoja alitufunga kwa 2-1, lakini walikuwa wa kawaida kwa sababu unaona Simba alifunga goli nyingi akiwa nyumbani, lakini amefunga goli chache akiwa away. Na aleta kuruhusu goli alizoruhusu Simba nyingi karuhusu akiwa away. Sababu Simba karuhusu goli 4, lakini tatu karuhusu away. Nyumbani karuhusu goli moja tu. Maana anaonyesha Simba ana ubora wa kiasi gani wa kufanya kazi yake akiwa nyumbani. Ugenini tulifunga goli 3 tukaruhusu 3, lakini nyumbani tulifunga goli 5 tukaruhusu goli 1. Unaona kwamba Simba wakiwa nyumbani wana hatari zaidi. Mimi naamini kilichomkuta Oloya, kilichomkuta Jwaneng Galaxy, kilichomkuta nani huyu Constantine, kilichomkuta
Sasa
achana naye wa Libya yule Real Tripoli, kilichomkuta ndio kitaenda kumtokea huyu Al Masry, kwa sababu Al Masry ameshangilia kupata zile goli 2, anaona kwamba ndo kashavuka, kwa sababu alishawahi kupata sare ya 2-2 Benjamin Mkapa.
Tripoli.
Tunawaambia ile 2018, hii 2025 ni muda tofauti na wachezaji ni tofauti. Hii ni Simba, Simba nyatii, Simba sogelewi, Simba kama tanuri la moto, lazima ukae nalo mbali ndio ufungue mkaa.
Na Simba amekasirika, amejeruhiwa.
Simba amenuna, Simba na hatari, na ndio maana mashabiki kwa wote walipo waachane na kuwaza mechi ile, tuache mechi ya tarehe 9. Wewe unajua una sehemu yako, unaweza kwenda kuomba dua, kaombe dua, tuhakikishe timu inashinda, kwa sababu hapa tuna vita kubwa. Ndugu zetu wanaipania hii mechi, wanahitaji Simba atoke akiwa nyumbani, lakini au nyuma mwiko.
Ndugu zenu kina nane?
Au nyuma mwiko hiyo mechi ndio wanaitaka, yani kama wao ndio watakuwa Al Masry.
Kwa nini?
Yani saizi walikuwa na hamu nayo hiyo mechi kama wao Al Masry.
Mnandi, mbona unawasingizia hivi?
Mimi sinawajua, kwa sababu sisi wageni wao katika ile miaka 4 wao walitufanyia mambo mengi sana, mpaka viongozi wa timu walivaa jezi za kina Kaizer Chiefs kusema sisi ni mashabiki wa Kaizer Chiefs. Manake wao mechi hii wataicheza kama vile wao wanacheza na sisi. Lakini sisi tuwaahidi wawachukue, wasiwapeleke hotelini, wawapeleke kambini kwao, wakakae nao hata kwenye bwawa pale Jangwani, wakae nao pale pale, wawape mbinu zote za kuruka mageti, wasipite geti kuu, sawa? Wawape mbinu za kuruka mageti, lakini sisi tukutane pale kwenye pichi Benjamin Mkapa. Sisi tunaenda kuwaumiza.
Sasa hilo nyinyi aliwaogopeshi?
Nani?
Nyinyi hilo aliwaogopeshi?
Hatuwezi kuogopa kwa sababu hao sisi tunaishi nao na tunawajua. Unajua siku zote mbwa ukimjua jina hakusumbui. Sawa? Ukimjua jina hakusumbui, hata akiwa kule ng'ambo ya barabara ukimuita tu anavuka anakuja. Kwa hiyo binafsi sisi tunawafahamu hawa. Kwa hiyo sisi hatuwaogopi. Kwa hiyo tunaamini wao wapokee, wafanyie kila kitu wanachokijua wao, ili wakanyage lupaso. Sisi tutamalizana nao. Mimi naamini tu kila mwana Simba saizi ya focus kwenye mipango kwenda kuiombea dua klabu yake, akate tiketi mapema, sababu tiketi imetangazwa toka juzi. Kata tiketi mapema, kaa nayo. Hicho ndio kichinjio chako cha kumchinja Al Masry. Na tukiingia uwanjani watu wote wa Simba wa hamasa, tukae kwenye kona zote za magoli. Sawa? Tukae kwenye nyuma ya magoli yote mawili. Tunahakikisha wakiwa kwenye goli la huku tunakuwa huku na tunahamasisha mwanzo mwisho. Wakiwa upande wa pili tunahamia kule kule kama walivyotufanyia wao. Sababu hata mashabiki wetu waliosafiri kuelekea Cairo waliofanyia vituko vingi vya ajabu. Wao wakija hapa sisi tunawafanyia vitu vya hewala hewala. Sasa hivi mambo ya hewala hayapo. Sasa hivi ni unyama unyama. Ukiwa utumwa tunaenda kiutumwa utumwa tu. Sasa ule fair play unatakiwa uondoke.
Lakini huo unyama unyama Mnandi unaozungumza uliwakosti mechi dhidi ya CS Sfaxien, ambao mechi dhidi ya CS Constantine mulicheza bila mashabiki.
Ya huo unyama na ile iliyotokea kwa sababu walienda kukaa sehemu sio yao. Unajua siku zote ukienda Changanyikeni lazima ukutane na vitu vingi. Wale walienda kukaa Changanyikeni, lakini wangekaa VIPB yale yasingetokea. Wageni wote wanapokuja wanakaa VIPB, lakini wale wamekuja wameenda kukaa Changanyikeni kwa sababu walikuwa na tambala lao refu sana ambaye alikutosha pale eneo ambayo wamepangiwa, na ndio maana wamekuja huku. Ukija mzunguko huko baba, lazima ukutane nao kwa sababu unakutana na watu wa kila aina. Sawa, huku ni Changanyikeni na ndio maana umesikia 5,000. Nenda kule kwenye 20,000, 30,000, huwezi kukutana na hizo changamoto kwa sababu Wachanganyikeni wote tunakuwa huku watu wa vibe la kutosha. Kwa hiyo hivyo vitu walivyokutana navyo, naamini wakija tena wala hawezi kukaa kule. Wale wataenda kukaa VIPB na watu kukutana na hilo. Na hata kama watakaa Changanyikeni, sisi wana Simba hii imeshajitokeza, imetuasili katika mechi ya Constantine. Tumeangalia Mwembe Yanga hapa. Hatuhitaji tena kwenda kuangalia Mwembe Yanga ambaye sasa hivi ni Mwembe Makundi. Tunahitaji wote twende Benjamin Mkapa tukaishuhudia robo finali ya pili, Simba akivuka akiwa nyumbani, kwa sababu robo finali nyingi tulikuwa tunaanzia nyumbani tunakumalizia away tulizokuwa tunatolewa, zaidi ya ile tu ya Kaizer Chiefs. Lakini zilizobaki zote tulikuwa tunaanzia nyumbani tunaenda kumalizia away, lakini hii tumeanzia away, tushafungwa goli 2. Tunataka kuambia hizi goli 2 mlizipataje pale nyumbani kwenu? Kama mpira wote tulifanya sisi kazi, afu nyewe mkapata goli 2. Tutawaonyesha hapa.
Ahmed Ally amemtangaza Paul Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora, kumwalika kwenye mechi ya Jumatano dhidi ya Al Masry. Wewe hili umelipokeaje?
Nimelipokea vizuri kwa sababu unaambiwa siku zote haki anatakuwa apewe, anastahili kupewa haki. Na wewe usiokula maana yake unatakiwa uishie tu kufuta jasho, wenzako unaona wanakula. Kwa hiyo binafsi Chacha anastahili kuja kuwa miongoni wa kuiangalia mechi ya robo finali ya kibabe ya kufuzu na yeye kuweka historia kwa vijana wake kwamba nilikuwepo kwenye mechi ya Simba dhidi ya Al Masry ikifuzu kuelekea semifinal, na mimi nikiwepo Benjamin Mkapa tarehe 9 mwezi wa 4 2025. Kwa hiyo ni sehemu yake ya kuweka rekodi ya kimaisha, kwa sababu kuna mambo mengi yametokea hapa karibuni ya kudhalilishwa. Ile ni ziaka. Hata mimi binafsi mtoto wangu tusiwezi kumwambia yale maneno.
Sio baba yangu, mtoto wangu, mimi mwenyewe siwezi kumwambia yale maneno. Sasa wewe unaenda umezaliwa na wazazi, wazazi wanaonekana wana uweledi, lakini unaenda kuongea vitu visioeleweka. Lakini mimi yule simlaumu kwa sababu alishatokea kiongozi mkubwa kakati TFF miaka 4, lakini kaenda pale kaenda kuiomba radhi Simba. Aliongea mambo ya ajabu. Kwa hiyo mimi yule simshangai kwa sababu ile timu ya makuli. Kuli kanuni yake kivaa nguo za nyumbani, akifika pale akivua akivaa vibwende, akili yake inahamia kwenye vibwende mpaka atoke avae nguo za nyumbani ndio anarudisha akili yake iliyokuwa sawa. Kwa hiyo mimi Ally Kamwe simlaumu kutokana na timu anayoiongoza ndio asili yake. Sababu yeye sio wa kwanza. Sababu nikimlaumu yeye nitakuwa namuonea. Sawa, kina Bumbuli wote wamepita kwenye janga hilo. Manara kapita Simba kwa kuruka yake kafungiwa, hakika rudi tena kule kafungiwa tena. Kwa hiyo anaonekana manake huyu ana muendelezo. Lakini umeona Ahmed Ally kapelekwa pale katoka akiwa safi. Lakini wengine wanaonekana hukumu yao ipo imewekwa kabatini. Sasa hizi anajiongezea dozi. Hadi ile dozi hajaanza kuitumia anaongeza dozi nyingine. Sasa jiulize ikitoka utawasikia wanalalamika.
Mnandi, mimi nikushukuru sana.
Asante, niwatakie majukumu mema, tukutane kwenye siku zijazo kuendelea na hamasa. Hii maana ubaya ubwela, tunaenda machinjioni wanakochinja ng'ombe. Sio wao wamesema tulikuja na mbuzi. Tunaenda machinjioni wanakochinja ng'ombe, mbuzi, mpaka samaki anachinjwa machinjioni. Samaki si ana dua la kuchinjwa, lakini msimu huu samaki anachinjwa. Twende kesho mazizini, kwenda kwa dua.
Tena kwa dua.
Twende kesho mazizini ukashuhudie dua la samaki. Twende ukashuhudie dua la samaki. Samaki anasomea dua alafu anachinjwa. Alafu tukitoka pale yale magamba yote yanatakiwa yakatupwe wapi? Jalalani. Tutaenda dampo kwenda kumalizia pale dampo. Huo ndio maana ubaya ubwela.
Shukrani sana.
Asante sana.